Karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Kama unapenda simulizi za wasanii wakubwa wa Afrika kama huyu tunayesimulia leo, basi usisahau kusubscribe, kulike na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na simulizi nyingine kali kama hii. Wakati mwingine mafanikio makubwa hufunikwa na machozi, maumivu na safari ya kujitolea bila kukata tamaa. Hii ni simulizi ya msanii maarufu wa muziki kutoka Tanzania anayetambulika kwa jina la Nandy The African Princess. Jina lake halisi ni Faustina Charles Mfinanga. Alizaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1992 katika mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro. Tofauti na wasanii wengine ambao huanzia maisha yao mjini, Nandy alikulia katika familia ya kawaida kabisa, akipitia changamoto na furaha za kijijini. Kutoka akiwa mdogo, Nandy alipenda sana kuimba. Alikuwa akishiriki kwaya ya kanisa akiwa na miaka 8 tu. Na mara nyingi alipokuwa shuleni, walimu na wanafunzi wenzake walibaki wakishangaa kwa sauti yake nyororo yenye mvuto wa kipekee. Lakini ndoto ya kuwa msanii mkubwa haikuwa rahisi. Katika jamii aliyokulia, muziki mara nyingi haukuonekana kama ajira yenye heshima. Hata hivyo, Nandy aliamua kufuata moyo wake. Baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari, aliendelea na elimu ya juu katika chuo cha CBE kilichopo Dar es Salaam. Akiwa chuoni, bado aliendelea na kipaji chake cha muziki, akishiriki mashindano mbalimbali ya kuimba. Lakini hatua kubwa zaidi ilikuja pale aliposhiriki Tecno Own the Stage, shindano kubwa la muziki lililokuwa likifanyika Afrika Mashariki. Mashindano hayo yalikuwa mwanzo wa safari yake ya kitaalamu. Ingawa hakushinda nafasi ya kwanza, alijipatia nafasi ya kujulikana barani Afrika. Na zaidi ya yote, akajenga ujasiri kwamba anaweza kuvuka mipaka. Baada ya mashindano, Nandy alikutana na watu muhimu waliomsaidia kuanza kurekodi nyimbo zake kitaalamu mwaka 2017. Alitoa wimbo wake maarufu One Day, ambao ulianza kumtambulisha zaidi kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Lakini ndiyo kwanza safari ilikuwa inaanza. Mwaka huo alitoa wimbo Ninogeshe, ambao ulimpa jina kubwa sana Tanzania na Afrika Mashariki. Wimbo huo ulipendwa sana na hata leo hii ni kati ya ngoma zinazomweka kwenye ramani ya muziki. Hata hivyo, mafanikio hayakuja bila changamoto. Nandy alipitia majanga ya maisha ikiwemo kifo cha mchumba wake wa karibu Ruge Mutahaba mwaka 2019. Tukio hili lilimgusa sana na kwa muda kidogo akawa kimya kwenye muziki. Lakini aliporudi alikuja kwa nguvu mpya, akathibitisha kwamba yeye ni shujaa wa muziki. Kutoka pale Nandy aliendelea kutoa nyimbo zilizotikisa anga la muziki ikiwemo Kivuruge, Aibu, Hazipo, Domi, Party na Number One. Umaarufu wake ulimfanya pewe jina la heshima The African Princess, malkia wa muziki wa kizazi kipya. Lakini Nandy hakubaki kwenye muziki, aliingia pia kwenye biashara. Alianzisha Nandy Festival, tamasha la muziki linalomkutanisha na mashabiki wake katika miji mbalimbali Tanzania na nje ya nchi. Maisha ya mapenzi ya Nandy pia yamekuwa ngumzo. Uhusiano wake na msanii Billnass ulivutia sana mashabiki. Wawili hawa walipitia changamoto nyingi, walitengana na kurudiana hadi kufikia hatua ya kufunga ndoa. Leo hii Nandy ni mke na pia ni mama, akiendelea kusawazisha majukumu ya familia na muziki. Katika safari yake, Nandy ameshinda na kuteuliwa mara kadhaa kwenye tuzo kubwa Afrika, ikiwemo Afrima, AMVCA na tuzo za ndani ya nchi. Uwepo wake kwenye tasnia ya muziki ni alama ya kwamba wanawake wanaweza kufanikisha ndoto zao bila kujali vikwazo. Leo hii Nandy amekuwa ikoni ya muziki Afrika Mashariki.
Safari yake imetawaliwa na ushindi, changamoto, machozi na furaha. Lakini kila hatua imethibitisha jambo moja, kwamba ndoto hazifi. Zikichochewa na bidii, uvumilivu na imani, ndoto hubadilika kuwa hadithi ya kusisimua. Asante kwa kutazama hadi mwisho. Hii ndio simulizi ya Nandy, The African Princess. Ukiwa umefurahia, tafadhali bonyeza subscribe, tupe like na acha comment hapo chini. Bye bye.